Crazy Rocket now available on PMBet.
Hongera kwa ushindi wa leo. Naona kama kawaida timu za ushindi.
Kaya timu za ushindi. Kuna pesi ya kwanza tulifanya siku ya Jumanne, niliwaambia Watanzania na nikawaambia tangu nizaliwe sijawahi kushabikia timu mbovu duniani. Timu zangu manake ni timu za ushindi. Tukakaa tukachagua kikosi bora. Sasa yale nini haya? Tumekasema tutachagua timu ya ushindi. Tumechagua wachezaji bora ambao wanapatikana Ligi Kuu Tanzania Bara, tukachagua wachezaji bora ambao wanapatikana CAF. Niliwaambia Watanzania kikosi ninachokileta ni cha mauaji, na huu first half nikimkosa chuma tano chuma tatu. First half amepigwa chuma tatu. Hiko ndio kikosi bora. Yule anaitwa Kopo Samson Mbangula. Mechi yake ya kwanza msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara, goli la kwanza alipata hapa Morogoro. Na mwaka huu anatimisha ndani ya Morogoro anatia goli. Huyu anaitwa Samson Koplo Mbangula. Umemwona? Nimemleta striker Engineer Hersi Said, chuma cha kwanza na tia goli. Mimi nilisema, yani ukimchukua Garibu na engineer mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa ni engineer. Mimi nisajili akili, wao walisajili pesa. Wale watu wachezaji ambao waliwataka wote hawakufika. Mimi wote ambao niwataka wamefika na tumepata ushindi. Kwa kipekee lazima tuwashukuru watu wa Morogoro. Hii imekuwa ni tukio la kitaifa. Watu wamejazana, watu wamepata tabasamu, watu wamepata furaha. Furaha hii maana yake tutategemea na mwakani tutaongeza viwango vikubwa zaidi. Na mimi naamini wachezaji wetu, waziri amezungumza, waziri wa fedha, timu inayoshinda milioni 10 kama afisa habari wanipe milioni 10 nikaa nao, kwa sababu ni kazi kubwa nimefanya kujaza uwanja. Maafisa habari wengine wote walikuwa wanashinda kujaza uwanja wa Morogoro. Mimi afisa habari Dickson Job, watu wamekanyagana na nje huko wametapakaa, wanataka kuingia ndani.
Bwana Engineer Hersi moja kati ya viongozi wachache wa mpira ambao wanalijua soka kweli kweli.
Yes, yule tu Engineer Hersi, yule tu Maradona. Goli, yani ni goli la mapema kuliko goli lote, kafunga goli ambao la viwango. Muda mwingine tunasema mimi nasajili watu, na muda mwingine tunasema Engineer Hersi ni mtu wa mpira, ndio umemuona. Nafasi ambayo ametengeneza Dennis Nkane, wangekuwa masteka kama kina Jobe wasingefunga ile goli. Lakini kwa sababu Engineer Hersi amecheza mpira, anajua mpira, kafunga goli gumu kuliko magoli yote ambayo sita tuliyapata. Na mimi kwa kipekee, kwa sababu goli lake ndio ilikuwa ni goli la mwanzo la kuweka chachu ya ushindi, na mimi kwa kipekee ni lazima nimshukuru mchezaji wangu Engineer Hersi kwa kazi kubwa ambayo nimemtuma ndani ya dakika 30, ameonyesha uwezo, na mwakani Mungu akiwapendeza, nikiwa msemaji wa timu Dickson Job, ninaleta vyuma kweli kweli. Mwaka huu kuna wachezaji fulani ambao ndege imechelewa, lakini mwakani nitaleta vyuma kweli kweli, ndugu yangu.
Bwana Dube amefunga.
Prince Dube
Kaingia kaweka kamba kaondoka katika kazi yake.
nilizungumza mimi taratibu yangu, nilimwambia hata kocha, mchezaji anayefunga anatoka nje. Kaanza Engineer Hersi Said kafunga kaenda nje. Kaja Prince Dube kafunga kaenda nje. Kaja Samson Mbangula kafunga kaenda nje. Kwa wachezaji wangu mimi wakifunga enda nje, ndiko ni masharti yetu sisi. Na wameniheshimisha kwa kipekee. Dube amefunga na Mbangula amefunga. Kwa maana yake mimi kwa timu yangu kwa leo na furaha ambayo niko nayo. Na mimi nawaambia wachezaji kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, mmevuja jasho. Hiyo milioni 10 ya waziri mniacheni mimi msemaji, kwa sababu nilikuja ndani siku 5 huko.
Bwana Dube hajacheza muda mrefu lakini hajalisahau la jina bado.
Dube amezaliwa kwa ajili ya kufunga tu. Yaani hakuna mchezaji duniani amezaliwa kwa ajili ya kufunga zaidi ya Dube. Dube ana principles za steka za kufunga. Mazingira yoyote Dube anakuwa. Na bahati nzuri sasa nimesikia Dube ndo anakuja katika green and yellow. Jiulize sasa, hapa una Chama, una Pacome, una Dube. Oh wewe. She, nimesema hapa una Dube, una Chama.